Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema tena aliyonipa kuweza kukutanika na wana wa Mungu kwa njia ya mtandao. Wote ulipo ambaye unaendelea kutufuatilia, tulikuwa busy kidogo kwa sababu ya majukumu ya kihuduma za kiroho. Kwa hivyo Mungu ametupa neema tena kwa ajili ya kuendelea na huduma hii kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nina ujumbe mfupi kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Tutajua ujumbe huo Mungu anatufundisha nini katika neno lake. Bwana apewe sifa. Na kwa ufupi zaidi, kabla sijaingia katika neno, nimtangulize Mungu mwenyewe atangulie katika neno hili na nimshukuru Mungu. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya na kukutanika na watu hawa kwa njia ya mtandao. E Mungu wa uzima, ninaomba nisinene yaliyo yangu bali yaliyo makusudi yako kwa ajili ya watu hawa. Kwa jina la Yesu nifikishe ujumbe wako kama ulivyokusudia kwangu, e Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa damu yako na kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, leo tutaangalia kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ni ile ya 4, mstari naanza kuanzia mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 10, mstari hadi wa 9 na wa 10. Bwana apewe sifa. Mistari miwili. Biblia inatuambia kwamba naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Kristo mwana wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye anaitwa Yabesi. Bwana apewe sifa. Huyu Yabesi alikuwa ni mwanamke, ni binti ambaye alizaliwa katika hali ya huzuni na uchungu. Bwana apewe sifa. Ujumbe wa neno hili ni kwamba uchungu wako na matatizo yako yamefika mwisho. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ya Kristo mwana wa Mungu aliyetufia msalabani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa njia ya imani Biblia inatuambia tunahesabiwa haki. Angalia, Biblia inatuambia kwamba huyo Yabesi, kulikuwa kuna mtu ambaye anaitwa Yabesi. Bwana apewe sifa. Na Yabesi alikuwa na heshima kwao katika mji wao. Kwa sababu ipi? Kwa sababu yeye aliamua kumtanguliza Mungu. Aliona ya kwamba mama yangu alinizaa katika uchungu, mama yangu alinizaa katika hali ya huzuni, lakini haijalishi kwamba jina langu limeitwa Yabesi kwa sababu ya huzuni. Yabesi maana yake ni uchungu au ni huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tafsiri ya jina Yabesi, maana mamake anasema nalimzaa katika huzuni, maana yake ni huzuni. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Biblia inatuambia Yabesi akamlingana Mungu. Kumlingana kwake Mungu yako maombi ambayo aliomba, aliyosogea nayo mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Nataka nikuambie nini mpendo wa Mungu? Kuna mambo ambayo kwako yamekuwa magumu na unaangalia kabisa, unaona unafanana na hali ya majina ambayo unaitwa au unafanana na hali ya familia yenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikwambia kwamba hautafanana na aina ya familia yako, hautafanana kwa tabia au na umaskini wa nyumbani kwenu. Iko jambo ambalo Mungu atafanya kwa ajili yako la kuanza kubadilisha tena maisha yako, la kuanza kubadilisha tena muonekano wako, la kuanza kubadilisha tena maisha yako kuwa mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba Yabesi alikuwa na heshima nyumbani kwao kuliko ndugu zake wote. Kwa nini? Kwa sababu alimlingana Mungu, na maombi aliyoomba ni kama haya. Kasikiliza mstari huu wa 10, anasema Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Akamlingana Mungu, ina maana alisimama katika njia za Mungu, aliishi katika mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba alipomlingana Mungu akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Bwana apewe sifa. Ameanza kuikataa ile hali ya jina ambalo alipewa na mama yake, ile roho ya kurithi kwamba mamake alimzaa katika huzuni na yeye aishi katika hali ya huzuni. Nataka niwaambie kwamba yako majina ambayo yanaishi ndani ya watu kwa sababu ya hali ya majina walioitwa. Bwana apewe sifa. Nguvu ya jina inaweza ikakusababisha ukaishi tena, ukainuka tena au ukashuka tena. Bwana apewe sifa. Tunaona kuna watu ambao wanaitwa majina na wamefanana na tabia ile majina. Bwana apewe sifa. Lakini kwa nini wanafanana ile majina? Kwa sababu mama yao au wazazi wao waliwaita wakiwa wana maana fulani. Bwana apewe sifa. Unaona mtu anaitwa mateso, jina la Bwana alipewa, au anaitwa shida, au anaitwa tabu. Ukiangalia maisha ya yule mtu, maisha yanafanana na ile jina. Kwa nini? Kwa sababu ya jina alilopewa. Bwana apewe sifa. Anza kukataa jina ambalo umepewa. Leo niko kwa ajili ya kuvunja majina ambayo watu wamepewa majina yanafanana na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutakataa majina yao kama vile Yabesi alivyosema, Mungu nibariki, unitenganishe mbali na uovu. Katika yale maombi akuomba tu baraka, aliomba kwamba Mungu amsaidie awe tofauti pana wengine katika Israeli, kwamba awe na utakatifu ndani yake, kwamba kumbe baraka zinabebwa kwa sababu pia ya utakatifu ndani ya mtu. Bwana apewe sifa. Tunahitaji utakatifu, tunahitaji usafi ndani ya mioyo, tunahitaji usafi wa mwili na wa kiroho. Bwana apewe sifa. Miili yetu isinajisike, nafsi zetu zisinajisike, roho zetu zisiingie katika maovu. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yabesi akamlingana Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikwambie siku ya huzuni yako na taabu yako imeisha. Yamkini umezaliwa katika huzuni, yamkini umeitwa majina ambayo yanafanana na tabia za kwenu, yanafanana na tabia za asili ya mababu na mababu ama na wajomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama mjomba hajafanikiwa aliitwa Yosefu, na umejikuta huko katika njia ile ile kwa sababu umeitwa jina la mtu ambaye hakuwahi kuwa na mafanikio. Lakini leo ni kwa ajili ya kukataa majina. Nipo kwa ajili ya kukataa majina ambayo tumeitwa, ambayo yanasababisha sisi tuishi katika zile roho ambazo wazazi wetu au ndugu zetu waliwahi kuishi zamani. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka niwaambie, angalieni sana majina ambayo mnaita watu au mnaita watoto wenu, ambalo au jina ambalo umeitwa. Bwana apewe sifa. Jina lina ujumbe mkubwa. Bwana apewe sifa. Ndio maana unaona Yesu Kristo au niseme Mungu akaamua kumbadilisha Ibrahimu jina, akamwambia wewe utaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu kwa sababu tayari umebarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima uangalie kwa sababu ya jina la asili la kwenu, auendelei kwa sababu ya madhabahu ya kwenu na jina ulilopewa. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba Yakobo Mungu akambadilisha jina, akampa jina lingine, akamwambia wewe sasa utaitwa Israeli. Baada ya kushindana na malaika usiku kucha, Mungu akaamua kumbariki, akamwambia utaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Utaitwa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. Tamani Mungu alibadilishe jina lako, na kama unajua aina ya jina ambalo umeitwa ni jina ambalo umeirisi na kulipokea hilo jina, na unafanana pamoja na wale watu ambao wameitwa jina hilo. Bwana apewe sifa. Umeitwa labda jina la shangazi yako na hajaolewa, na wewe umeishi katika hali ile ya kuolewa, misukosuko kwenye ndoa. Umeitwa jina la mjomba wako au la nani, babu yako, na unaishi katika mazingira yale yale ambayo mjomba au babu aliishi. Ni wakati wa kuyakataa. Yabesi alikataa lile jina ambalo ameitwa huzuni, akasema mimi nitamlingana Mungu, na Mungu, Biblia inatuambia kwamba Mungu akambariki kwa yale maombi ambayo aliomba. Mungu anayasikiliza maombi ya watu ambao wameomba mbele zake, ambao wameamua kukataa na kusimama na Mungu katika hali zote. Jina la Bwana liinuliwe. Ainuliwe Yesu. Tunaona majina, nguvu ya majina. Bwana apewe sifa. Jina lina uwezo wa kutengeneza tena mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Jina lina uwezo wa kutengeneza tena mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwenye ile waraka wa Yohana, Bwana apewe sifa, kwamba tunajua jina uliloitwa ni jina la mtu wa kuwa hai, lakini unaonekana umekufa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu wanaishi, wanatembea, wanaonekana wako hai, lakini ndani yao kwa sababu ya majina walishakufa. Wale watu ambao majina yao walipewa tayari walikuwa ni mfu. Bwana apewe sifa. Nimeona wengine kwa tamaduni na mila za ajabu, wengine wanarithishwa kwamba wewe chukua jina la ndugu yako kwa sababu amefariki, basi wewe ndio umrithi, kuanzia mke wake mrithi, au unavalishwa mavazi ya yule mtu ambaye tayari alishakufa. Ina maana unavikwa nafsi yake ya yule mtu unanaishi ndani yako, si wewe tena, bali ni mtu mwingine anayeishi ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Ainuliwe Yesu. Leo ni siku ya kukataa majina na kufunga kabisa kila majina ya asili ambayo umeitwa yanayofananisha tabia zako pamoja na yale majina. Bwana apewe sifa. Kama umeitwa shida au umeitwa tabu na unaishi katika njia ya tabu, Bwana apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo niko kwa ajili ya kukomboa majina ya watu ambao majina hayo yamezikwa, majina hayo yanaonekana yako hai, lakini watu wamekisha kufa. Bwana apewe sifa. Tunakataa hayo majina kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana liinuliwe. Majina hayo lazima tufanane na yale majina ambayo tumeitwa. Kama ni majina ya wema, umeitwa upendo, basi uishi katika upendo. Kama umeitwa furaha, basi uishi katika furaha. Lakini cha ajabu ni kwamba umeitwa furaha, kumbe pembeni una jina lingine la kurithi la Biblia, wala uishi katika furaha, wala unaishi katika mateso. Bwana apewe sifa. Leo tuko kwa ajili ya kuvunja hiyo madhabahu ya majina ambayo umeitwa, majina yote ambayo umeitwa, ambayo ni asili yamefanana na wewe, tuanze kuyavunja mbele za Mungu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukatae roho zile na majina yale ambayo tumeitwa kwa sababu ya wazazi wetu. Yamkini wamefarakana, wakaitwa wakakuita jina labda vita, wakakuita jina kutokana na situation ambayo waliwahi kuipitia wao. Sisi hatutalingana wala hatutafanana na wazazi wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatutafanana, hatutakubali kufanana na wazazi wetu, hatutakubali kufanana na wazee wetu, bali tutafanana na mapenzi ya Mungu kama vile Mungu ambaye ameandaa hatima zetu na destiny zetu. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Na mimi niko tayari kwa ajili ya kuomba pamoja nawe. Kama upo na unanifuatilia kupitia maombi haya, nanyua mikono yako hapo ulipo na tunanikuongoze sala hii ya maombi maalum. Biblia inatuambia kila akirie kwa kinywa atapata wokovu na kila aaminie ataokoka. Bwana apewe sifa. Ukiamini utaokoka katika shida hiyo ulionayo, katika hilo jina ambalo umepewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiamini utafunguliwa na kutoka kwenye hicho kifungo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tuombe mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema ya kwamba Yabesi alizaliwa katika uchungu, lakini alikataa hali ile ya jina ambalo ameitwa. Bwana alipokulingana nawe ukambariki kuliko nduguze, ukabadilisha hatima yake na maisha yake kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Tuko ambao majina yetu yamezikwa, tuko ambao majina yetu yamefanana na tabia zetu, na tumelinganishwa na kufananishwa na zile tabia ya majina ambayo tumeitwa. Bwana Yesu, leo tunakataa majina ya asili ambayo tumerithishwa kwa jina la Yesu, aidha ya wafu waliokwisha kufa, aidha ya ambayo yanaishi majina ambayo yanatutambulisha kuwa hai lakini angali tumekufa ndani yetu. Tunakataa majina katika jina la Yesu. Majina ya kurithi yoyote ambayo nimeunganishwa nayo kwa kujua na kutokujua, leo navunja nguvu ya jina ambalo imeandikwa kwa kalamu ya chuma, ambayo imeandikwa kwa damu au imeandikwa kwa karatasi na kalamu, katika jina la Yesu Kristo ninakemea, ninavunja na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea kabisa kila mtandao wowote wa jina ambao unafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho na hata mwili, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho za asili za kurithi, roho za mababu na mabibi, damu za ukoo, majina ya ukoo na laana, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Mimi tangu sasa ni mbarikiwa, nimetoka katika asili ya kwetu, nimetoka katika vifungo vya kwetu, kwa sababu imeandikwa, kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona, tena nimeokolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya msalaba. Kuanzia sasa ninatoka kwenye vifungo vyote kwa sababu ya damu ya msalaba ya Yesu Kristo. Ninatoka kwenye maagano yote kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natangaza jina langu kuwa lipya, ninatangaza jina jipya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kuvunja ngome zote na majina yote ya asili ambayo umeweka ndani yangu. Ninakubariki Mungu kwenye enzi yako yote. Pokea sifa na mamlaka, nifunike na unilinde, unisimamishe kama vile ulivyomsimamisha Yabesi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana apewe sifa. Sijapata muda mpendwa wa kueleza kwa habari ya majina kwa urefu na kwa kina, nichambue na Biblia. Bwana apewe sifa. Lakini kwa ufupi tu nimekudokezea ili uweze kujua kwa sababu gani unaweza ukawa unateseka. Kumbe kuna majina ambayo umeitwa na umekubaliana kuishi katika hali ya majina. Bwana apewe sifa. Kuna wengine wanavyoishi si kwamba walitakiwa kuishi hivyo, ni kwa sababu ya lile jina ambalo wamepewa wazazi wao wa kuishi katika ndoa, labda wakapewa majina ambayo ya ndugu zao pia wengine ambao hawakufanikiwa au hawakuishi katika ndoa au hawajawahi kuoa. Bwana apewe sifa. Unakuta na ule mtu anaishi katika ile hali au yale mazingira ya lile jina ambalo anaitwa. Bwana apewe sifa. Pia ukiona Biblia inatuambia kwamba wakati Yohana anabatizwa, baba yake ambaye alikuwa anaitwa Zakaria, Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba alipokuwa akifukiza uvumba, Bwana apewe sifa. Jina la Bwana kwenye ile Luka utamoja utapata hapo, Bwana apewe sifa. Alipokuwa akifukiza uvumba, Malaika wa Mungu akamtokea akamwambia kwamba mkeo atazaa mtoto na ambaye ataisafisha njia nani? Ya Masihi wa Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Alipozaliwa kwa taratibu za kimila na ukoo wa kwao, Biblia inatuambia kwamba yule mtu alipobishana na malaika, Mungu akamwambia utakuwa bubu mpaka siku ya kuzaliwa kwa huyo mtoto. Kwa hiyo alibishana na malaika, Mungu akaamua kumwambia utakuwa bubu, na akawa bubu tangu saa ile. Siku alikozaliwa yule mtoto, maisha ambayo alikuwa anataka kumpa jina, Biblia inatuambia kwamba wakati wanasema aitwe fulani majina yale ya kurithi, na wakati huo babake azungumzi, wakawa wanabishana, tumpe jina hili, tumpe jina hili. Biblia inatuambia kwamba yule mzee akafunguliwa kinywa, akaandika jina mtoto aitwe nani? Yohana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo kinywa chake kikafunguka. Kwa sababu gani? Ni jina ambalo Mungu aliamua kumuita. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo majina yana nguvu sana. Majina yana uwezo kutusimamisha, majina yanaweza kutujenga. Bwana apewe sifa. Usiite mtu kwa sababu umeona kwenye TV au kwenye movie kwamba ameitwa fulani na ukaita kuita, lakini haujui madhabahu ya lile jina limetokana na nini, msingi wa lile jina umetokana na nini. Kwa hivyo tuwaite watoto majina yale ambayo ya kimungu. Bwana apewe sifa. Majina yale ambayo yanaona kabisa yana ushahidi wa kimaandiko ya kwamba ni watumishi wa Mungu walikuwa na ushindi mkubwa. Bwana apewe sifa. Mungu akubariki sana. Naomba usubscribe hapo kwenye channel yangu, uzidi kufuatilia vipindi hivi. Tutakuwa na vipindi kama kawaida pamoja na maswali mbele za Mungu. Nawakaribisha wote. Kwa hivyo tutakuwa na vipindi endelevu kila wakati, vitakuwa vinaruka kupitia chaneli hii. Bwana apewe sifa. Mungu akubariki sana.